Karibu kae kiti hicho hapa.
Ni kwanza sky bwana.
Makubwa haya jamani. Haya. Chetu ni mwisho wa mwaka.
Wewe dada. Kwanza dada, samahani.
Bila samahani.
Mambo vipi?
Poa.
Ngoja kwanza niulize. Kwani mimi moyo wangu na matatizo gani?
Kwa mimi unajiuliza unajuaje?
Maana ninavyohisi sasa naanza kuona magonjwa ya moyo yananisumbua.
Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya unisimamishe?
Yaani ile nimekuona unatoka hivi unakuja huko, moyo wangu ukakatika ukavunjika pa, alafu kipande kingine kikakimbilia kwenye utumbo mpana.
Kwa nataka kuniambia sasa hivi kipande kimoja cha moyo hakipo?
Unadhani utani? Hakipo. Na kama hutaki kuamini hebu leta. Umeona? Hakipo. Sasa mimi bana waga sio mwongeaji sana.
Ndio.
Na mambo haya tu Lakini kila moja hakikisha nikilisema wewe sema ndio.
matatu.
Umeona?
Ndio.
Ehe, afadhali umeanza vizuri. Wewe dada kwanza ni mrembo sana.
Ndio.
Alafu kingine unavyoonekana, ukiwa unatembea haupaswi kutembea peke yako. Unatakiwa uwe na mwanaume mnaongozana kutoka huku kwenda huku unakoenda.
Ndio.
Alafu kingine sasa, yani ile nimekuona tu nikasema asante Mungu amenishushia mwanamke ambaye mimi atakuwa mke wangu wa ndoa, nitaishi naye, atanizalia na watoto na tuishi kama mume na mke.
Ndio.
Rudia tena.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo sasa mimi kama mimi Zuzu Master nitatoa mahali kulingana na familia zenu, utaratibu wenu unavyosema.
Ndio.
Kwanza nimechoka kuongea. Ila cha kufanya tu tutoke hili eneo, tusipoteze muda sana. Tuondoke hapa twende mpaka nyumbani. Tukifika nyumbani kwangu kule, mambo mengine tutayazungumzia ndani.
Ndio.
Tuondoke, unasubiri nini sasa mrembo? Hey, Mandazi. Upo?
Safi. Mambo Uko poa?
Safi. Sasa bana, mimi usinione hivi. Nione kabla. Nimepata kamchumba, nataka nioe.
Wewe huyu.
Nataka nioe.
Uoe wewe.
Ewe.
Sasa sikiliza nikwambie. Sawa? Sasa wewe unataka uoe. Na wakati unajua kabisa una mzigo huko chini. Unakatumiaje? Vipi?
Ndio maana nikasema hivi, kwa kuwa nimekuona nikasema Mungu bariki, sasa nimekutana na wewe. Kwa hiyo cha kufanya tu ndugu yangu, nakuomba nisaidie basi, twende kwa mganga akanitolea lau ikiwa kama mwanamke karudi kale kamzigo kangu. Utamu naupata kama vile vile. Ila sasa kuna kale ka utamu kengine.
Ka utamu gani?
Kale nikiwa na mke wangu.
Hatimaye umesurrender sasa eti.
Iko hivi. Siku zote ukiona nanilii umeshambuliwa sana, unarudisha mpira kwa kipa au na left group.
Maisha haya jamani. Hatimaye Zuzu umeamua kuoa.
Nimeamua kuoa, yani nirudi kwa mtu wa Mungu.
Sawa. Ombi lako sasa.
Ombi langu ni moja. Unisaidie. Weka mganga si unaongeaga nako.
Kwa hiyo niruhusu tu mimi niende ili akanitengenezee.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Sawa? Tafuta zawadi yoyote ile. Sawa? Iwe mbuzi, iwe kondoo, iwe ng'ombe, iwe kuku, uende nayo.
Ah, ni vyote au kimoja?
Chagua hiki Kimoja wapo tu.
kimoja.
Nenda nacho kwa mtaalamu, sawa? Nenda kwa kumbembeleza. Sawa? Mimi yule mtaalamu namjua. Nenda kwa kumbembeleza sana sana akusaidie. Sawa? Yule atakusaidia. Atakurudishia mali yako.
Choo wewe. Kweli.
Sasa mimi nashangaa unataka uoe mali hamna. Una mali ya kike. Eh? Unaoa nini sasa?
Sasa sikiliza. Leo umenifurahisha sana. Ngoja nikuangalizie kwa nini.
Zuzu tajiri. Bosi anuniwi. Eh? Ah! Hey!
Wewe.
Nenda sasa.
Subiri sasa.
Au unaonaje? Yeah.
Ako, sawa. Utakunywa maji. Sawa.
Waka ni kama maji.
Sasa bana, mimi nisikucheleweshe sana. Sawa. Acha mimi niende nikafanye hivi.
Zingatia hayo ndio kwamba. Sawa. Usiende mikono tupu ndugu yangu.
Wewe.
Mimi yule namjua. Unahitaji msaada.
Ila kuwa makini. Acha wake za watu wewe. Utalogwa.
Mimi wewe.
Awe.
Acha kujiza. Hapo wewe Zuzu. Wewe. Zuzu. Ulijiva wewe. Acha kuiba wake za watu wewe. Watakunyoosha sana. Ah, 2000 yake basi.
Mke wangu.
Be.
Unajua leo yani kiukweli umenifurahisha sana. Alafu umenikumbusha mbali. Chai ya leo ni nzuri. Sio nani kakufundisha kupika hivi?
Wewe unaona nimepika chakula kizuri kuliko siku zote.
Haswa kwa sababu yaani umenifanya nikumbuke mbali. Enzi hizo naishi Zanzibar. Hayo ndio alikuwa mambo yangu. Unajua mume wako unapenda vitu laini eh? Mm? Mm?
Basi leo nimekutayarishia chakula kizuri mume wangu ili enjoy, ufurahi.
Leo umeweka iliki, mdalasini kwa sababu sio kawaida yako.
Basi leo nimekutayarishia chakula kizuri mume wangu ili ufurahi.
Na hicho tu ndio ninachokupendeaga kwa sababu mke wangu unanijali. Na ndio maana mara nyingi nakuonea wivu. Unajua tena? Vipi tena kulikoni?
Najisikia tu vibaya.
Tatizo unakimbiza sana mke wangu. Yaani unatafuna miogo kama vile sijui nini. Itakuwa umeshaanza kukaba hapo. Una shida gani? Wewe. Sina kuuliza una shida gani? Sinaongea nawe, mbona unijibu? Nimekuuliza una shida gani? Kocha ndio unyu tena. Eh?
Shogangu, umekosa mwanaume wa kubeba hadi umeamua kubeba danga langu linaloniweka mjini.
Uwe naye kila siku bwana bwana bwana, yani hujazunguka kote kwa bwana lipi?
Bwana huyo unayemjua.
Shogangu kwa bwana bwana lenyewe lichafu bwana bwana bwana. Shakuchoka shogangu. Kama yani unanipigia kelele ujue.
Umalaya tu. Umekosa wanaume wengine, umezunguka kote. Umerudi hapo hapo kwa danga langu.
Nyie mmekuwa kuku wa kugombania jogoo mmoja sasa hapa mtaani, si ndio?
Haya kuhusu shogangu Na wewe vipi?
Haya shogangu, karibu.
Dada, mimi nina furaha leo. Jamani, nina furaha mimi. Kaka yangu anaoa dada. Kaleta pisikali dada.
Hello. Kaka yupi?
Kaka yupi huyo?
Jua tu utacheka kinafiki wewe mwanamke wewe ulivyo mnafiki.
Halo.
Ina maana kaka yangu leo nyie mnajifanya sasa hamjui, si ndio?
Pambe.
Mnajifyatua akili. Kakaangu Zuzu ndo anayeoa.
Halo, halo.
Halo.
Zuzu.
Zuzu huyo anayemjua mimi.
Huyo huyo anayemjua wewe ndo anayeleta jiko pale. Nimepata wifi. Wifi kabinti kadogo dada. Nimekuja kuwaalika. Jioni saa 9 kuna Kigoma pale nyumbani. Kuna wali dada, pilau lipo, pilau nyama.
Vipi sasa kuhusu Kigoma kipo?
Kigoma kipo, kinaachaje? Tunaselebuka pale dada, tunaselebuka tunarudi pale.
Kama unavyonijua mimi shoga yako.
Na
Napenda sebene mie.
nakujua dada.
Halo.
Aya, mimi hapa ni waache sasa hivi. Sasa nyie kama mnaendeleza hilo zogo lenu hilo, endelezeni. Ila mimi naenda zangu kwa Farida sasa hivi namfuata hapa. Naenda kualika mtaa mzima dada, nipo leo naalika. Upo?
Haya shogangu.
Aya, karibuni kwenye segere dada.
Karibu. Haya dada. Na wewe hatujamalizana, twende tukamalizane huko huko.
Shogangu taratibu na wewe. Ndio nini?
Jua mwenyewe. Twende huko huko tukamalizane.
Taratibu, taratibu.
Kubyala mwana nkima kwilolela bantu kaganda kaganda utumona kuni nao mwana alebi na wisunda sunda. Jamani, mimi naenda kuwa I say, yani bana mganga, naweza kuja shika
Umefuata nini kwenye kilinge cha Mwelu wa Mwelu?
hicho wewe. Lakini sasa mganga, shika kwanza alafu tuongee, eh? Sisi ni watu wazima, tusikilizane mganga.
Mizimu haitaki hiyo zawadi yako ya kuku.
Cho wewe mganga. Sasa wewe mganga, eh? Kakuku kenyewe haka kamekukosea nini sasa haka kakuku kangu?
Ingia.
Huku huku.
Ingia hapa.
Na hapa hapa panatosha mganga. Shika wako huyo. Shika.
Mizimu haikutaki nayo kuku wako.
Lakini mganga, haka ni kazawadi kawa kubwa.
Hebu weka hapo. Mizimu imekubali sadaka yako.
Sasa mganga, mimi ninachoomba tu unirudishie sehemu zangu, kwa sababu kuna jambo nataka nikazifanyie.
Jambo gani?
Nimepata kamchumba, nataka nioe. Alafu kingine, harusi yenyewe ni kesho tu. Na wewe pia unakaribishwa kwenye sherehe yangu.
Nisikilize kijana, hilo tatizo tunaenda kulitatua. Ngoja nifuate dawa. Kijana, nakupa hii dawa kabla hujafanya chochote. Shika. Sasa nisikilize kwa makini. Dawa imo humo ndani. Kabla hujakutana na mwanamke, cha kwanza fuatisha hivi ninavyokuambia hivi. Sema hivi: Mwelu, Mwelu, Mwelu mara tatu.
Alafu unasema naomba mnisaidie mnirudishie sehemu zangu za siri. Alafu napaka. Umemaliza kazi.
Mganga, mimi nashukuru, lakini jitahidi ufike. Wewe ni wa muhimu pale kwenye sherehe.
Kijana, usihofu, ila utulie kwenye ndoa yako.
Mimi nimeshatulia, hata hakuna shida. Mtoto wa watu kabisa, nimetulia. Ngoja mimi niende basi.
Nimeshamaliza kazi.
Asante Yesu.
Samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Kwamba?
Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Hasi uongee.
Tuingie ndani.
Uingie ndani wapi? Kwa nani?
Eh? Kwa nani? Kwani hapa ni kwa nani? Au uko na mtu ndani mweti? Eh? Huyo ni nani?
Mimi mwenyewe niko hapa mpaka sasa hivi najiuliza eti wewe ni nani?
Hunijui Zuzu. Mimi hunijui.
Hunijui.
Makubwa jamani leo, jamani jamani leo. Wewe Zuzu hakuniuliza leo mimi ni nani? Yaani nakushangaa eti. Yaani unaniuliza hivyo kwa sababu uko na yule changu doa au vipi?
Koma.
Koma mwenyewe.
Changu doa nani? Muone.
Una akili kweli wewe?
Una akili.
Kwani wanasemaje?
Kwani wanasemaje?
Unasemaje?
Unasemaje?
Mama Aisha nikataza kugombana. Aya, gombaneni.
Kumbe Zuzu. Ehe. Na wewe? Bibie uso lo kukomaa. Vipi humu ndani? Kwani kuna nini humu ndani?
Kwani ndani? Wewe kila kuhusu nini?
Da. Sherehe ya Zuzu imependeza.
Wewe. Acha kabisa. Zuzu leo kaamua kuoa. Na leo ametukusanya watu wote hawa tunakula pilau.
Shoga yangu Zuzu nataka nimuone mkewe tu.
Ah, na mimi namsubiri kwa mwe ngoja.
Wifi yangu yuko zake ndani sasa hivi anasubiri muda wa kutoka, mtamuona dada yuko pombe.
Yaani shoga yangu na kama mnanichelewesha hapa.
Haya, naombeni mle haraka hapa tumalize tuanze segele hapa linakaribia sasa hivi.
Nenda kamlete Zuzu aje hapa.
Kamlete sasa hivi.
Tunamtaka.
Jamani, sherehe safi. Safi. Tuko poa jamani. Tuko poa. Tumekula wali hatujala?
Tumekula.
Ambaye hajala. Tumeshiba.
Tumeshiba.
Sasa huu muda wa kumleta kaka yangu bwana harusi na mpendwa wake aje atutambulishe hapa. Jamani, mnamtaka Zuzu au hamtaki?
Tunamtaka.
Sasa hivi tunaenda kuwaleta mabibi harusi wetu na bwana harusi. Vigoma, leteni mabibi harusi na bwana harusi.
Tunaenda kumtambulisha bwana harusi wetu, ndo huyu hapa kama mnavyomuona. Na huyu hapo ndo bibi harusi wetu. Tunaomba bwana harusi ututambulishe kwa bibi harusi. Kimwali chako.
Harusi safi sio safi?
Safi.
Ubwabwa oye!
Oye!
Yaani leo nimefurahi. Sawa? Nimeamua sasa nije niwatambulishe ua langu, mrembo wangu, sawa? Yaani huyu ukimuona sasa, usiponiona mimi mwenyewe, unamuona huyu anaitwa Mama Zuzu. Nani?
Mama Zuzu.
Wewe njoo kwanza rafiki yangu. Twende. Ila wewe
naona tu mambo. Tu mambo wewe.
Ehe, harusi safi.
Safi.
Sasa nataka niwaambie kitu, sawa? Mimi wengi walikuwa wananidharau, wananiona mimi ni Zuzu. Mmemwona mrembo anang'aa ngai. Kwa hiyo Wewe dada una moto na wewe.
Mashallah.
Unasikia sasa? Kwa hiyo sasa kuanzia leo mimi nimetoka kwenye ubachela. Nitamwachia jamaa yangu hapo ubachela. Sawa? Kwa hiyo huyu ndiye naenda kuishi naye na kujenga familia. Nadhani mimi cha kuongea tu nimrudishie MC wetu amalizie.
Jamani, sherehe pambe sio pambe?
Pambe.
Sherehe imependeza si ndio?
Ndio.
Watu wameng'aa. Sasa hapa tunaenda na Kigoma mpaka asubuhi.
Mganga, kwanza samahani kutoa pale kwenye sherehe.
Ndio.
Nimekuita bana na shida yangu hiyo Yaani naomba unisaidie mganga, usinione nimekuja hapa kwenye hii sherehe ukajua nina amani.
moja.
Yaani sina amani moyoni mwangu. Unavyoniona hapa mimi ni mjamzito. Na huu ujauzito ni wa Zuzu. Kwa hiyo ninachokitaka mimi yule Zuzu asifurahie kabisa ndoa yake. Mbakize vile vile na jinsia yake aliyokuwa nayo.
Sasa nisikilize binti. Mimi nitakachokifanya, nitaenda kuiomba mizimu ya mwewe. Nitaenda kubadilisha ile chupa. Si unanielewa?
Utakuwa umenisaidia sana mganga.
Tumemaliza.
Hamna shida.
Haya.